Mkoa wa Njombe umebarikiwa kuwa na matunda ya aina mbalimbali ya kupandwa pamoja na matunda pori ambayo hustawi katika maeneo mengi porini. Matunda hayo yamekuwa yakiwapa fursa ya kibiashara wenyeji kama ilivyo kwa Teresia Mwajombe ambaye kila inapofika msimu wa matunda pori huchangamkia fursa kwa kwenda porini na kukusanya matunda kwa ajili ya biashara. Kwa sasa ni msimu wa matunda pori, wenyewe wanayaita masaula pamoja na makusu au magusu.
Nikiokota huku porini, naenda nyumbani, nachukua mkeka na yaanika. Asubuhi nayaweka kwenye kapu.
Anachokifanya Teresia baada ya kukusanya matunda ni kuyafungasha na kuyahifadhi vizuri na kisha kuyaagiza mjini kupitia vyombo vya usafirishaji ambako huwasiliana na wafanyabiashara wenzake ambao wanapokea na kujumlisha kwa wafanyabiashara wengine. Kwa siku huokota zaidi ya debe 5 na kila debe huuzwa kwa shilingi 2000.
Najitwisha, naweka kwenye ndoo, najitwisha vizuri. Nafika pala ndio naitua na naiweka kwenye mkeka isiharibike.
Kule nyumbani tunahifadhi kwenye kihifadhio kizuri ili afike mjini asipasuke pasuke.
Pamoja ni kuwa wanaitumia kama fursa ya kibiashara, lakini pia wanafurahia kuitumia ikiwa ni sehemu ya lishe.
Kama haya hapa sisi hata tukila ya tuzuru, maana kwa sababu haya hayana makemiko yote.
Sabrina Kapinga ni miongoni mwa wanaopokea matunda kutoka vijijini. Akishapokea huwauzia wanaojumua kwa ajili ya kwenda kuuza kwa rejareja kwenye vipimo vidogo.
Pikwa kule na kuna mtu anayenitafutia. Akinitafutia namwambia apime debe. Ananiwekea kwenye kapu. Kishaniwekea kwenye kapu, nje anaweka mfuko ili isiharibike, alafu anakuja nafunga na kamba ifike salama huko.
Wafanyabiashara hao wanasema hawapati fedha nyingi, lakini inayopatikana inawasaidia kujikimu kimaisha.
Mimi hasa sana sana kunisaidia kwa matumizi ya migusu, kusagia chumvi na mengineyo madogo madogo.
Wamama waamke, wasikae nyumbani, wasubiri wa baba watafute hela, na si wenyewe tunajiweza.
Walaji na watumiaji wanaeleza namna wanavyoyafurahia matunda pori.
Matunda haya hayana makemiko. Haya inasaidia kukinga mwili, ndio maana wanyama wengi sana porini wanaishi kwa sababu ya kula matunda haya.
Pamoja na matunda pori, wapo pia wanaojihusisha na shughuli nyingine za porini ikiwemo utegaji wa mizinga ya nyuki kwa ajili ya kujipatia asali. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.